Tumwambie Bwana asante. Baba, naomba nitembee na wewe. Baba, naomba nitembee na wewe. Safari ni ndefu, naomba nitembee na wewe. Baba, naomba nitembee na wewe. Siwezi bila wewe, naomba nitembee na wewe. Baba, naomba nitembee na wewe. Naomba unene nami nitembee na wewe. Baba, naomba nitembee na wewe. Tumuinue, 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 muinue, muinue, muinue. Yesu ni Bwana. Tuzunguke, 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 zunguka, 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 zunguka. Yesu ni Bwana. Tutembee, tutembee, tembea, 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 tembea. Yesu ni Bwana. The final say, Jehovah, the final say, I must give you the final say, Jehovah, the final say, Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah, the final say, kile, kile, ah, kile, kile, ah,
Yesu wa baraka, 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 Yesu aokoa, Yesu aokoa.
Atakushindia Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, wewe mwambie Yesu mwambie, wewe mwambie, mwambie Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie, anaweza yote Yesu mwambie. Haya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania, we motugi, we motugi, Ngai we motugi we wa magegania, we motugi, we motugi, we motugi we wa magegania. Haya, ruka Kimasai sasa. Twende Kimasai. Twende, twende kwa Yesu, twende, twende kwa Yesu, twende, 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 twende. Engaya Danieli, engaya nasibu. Ya Danieli, engaya Engaya Danieli, engaya nasibu. Ya Danieli, engaya wewe ngaya Danieli, wewe ngaya. Masai ka Yesu kachianga kenda, Masai ka Yesu kachianga kenda. Haleluya, kachianga kenda. Haleluya, kachianga kenda. Oh, zinguru za Yesu Baba zichiranga kenda, zinguru za Yesu zichiranga kenda. Haleluya, zichiranga kenda. Haleluya, zichiranga kenda. Oh, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko. Anitaka, anitaka. Oshida ushumwe kulu, shina matsi malai, habari ya kunywa, usibale nyoro. Shida ushumwe kulu, shina matsi malai, habari ya kunywa, usibale nyoro. Yesu mulaiko, Yesu mulaiko. Kusena ku Yesu, kusena ku Kusena ku Yesu, kusena ku Jeshi ya Mungu sasa, piga makofi. Piga namna hii. Piga namna hii. Piga namna hii. Haya, zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Haya. Oh, mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Oh, mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Yesu mabalozi wa Yesu. Yesu mabalozi wa Yesu.
Yesu tayaje. Yesu mwana wa Nyasaye, mulinda waje, Yesu mlinda waje, mlinda waje, Yesu mlinda waje, haleluya, Yesu mlinda waje, mwana wa Nyasaye. 1, 2, 3, 4, Jesus, amen. Bwana asifiwe. Praise be to God. Bila kupoteza wakati, nataka tumshangilie Mungu kwa makofi mazuri. Bwana asifiwe. Nataka kumwalika Mama Jambi aje atuendeleze hapo pengine, na Mungu ataweza kuwabariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Jambi, karibu. Amen. Tumpongeze kwa makofi mazuri.
Amen.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Mama Jambi, Mama Margaret, nimeokoka, Yesu ni Mwokozi na nitaishi kumtumikia. Ni furaha yangu tumepatana tena siku ya leo. I hope kila mtu amebarikiwa, si ndio?
Namshukuru Mungu kwa penye amenifikisha, ametulinda mimi na familia yangu. Jana juzi Baba Njambi alikuwa na travel, ilikuwa anaenda hizo side za Migori, na jana, okay, before atoke akienda kwa safari lazima kwanza tushikane mikono tuombe.
Amen.
Na wakati alipofika huko akaniambia wamefika salama, walikuwa katika hiyo harakati ya kurudi sasa. Sasa wakirudi hii gari yao ikaisha nini brake. Karibu alikuwa ananipigia sasa simu akiwa na uoga, ameshtuka juu hiyo gari ilikuwa ya karibu hata iende kwa mto. But Mungu maybe nikamwambia wewe usikuwe na hofu, maybe hata ni maombi yenye tuliomba asubuhi ndio yenye imewaokoa na mtaona mabaya. Nyinyi mtafika salama, na saa hii wako kwa njia bado wanakuja sasa. Tuvalishe tu leo, msipende nimtukuze Mungu kwa wimbo moja tu, alafu tutaendelea.
Amen.
Tusimame.
Rũcinĩ gwathererũka, ona hwaĩ-inĩ gwatuka, rĩtwa rĩaku riki rĩrogocwo, Ngai mũnene. Rũcinĩ gwathererũka, ona hwaĩ-inĩ gwatuka, rĩtwa rĩaku riki rĩrogocwo, Ngai mũnene. Jesũ. Wengũririe ngĩkũmenya, ũgĩtuma ndũgũ na niĩ, mũndũ warĩ mũmene ũkĩnyenda, wewe wa mwanya. Wengũririe ngĩkũmenya, ũgĩtuma ndũgũ na niĩ, mũndũ warĩ mũmene ũkĩnyenda, wewe wa mwanya. Tũmwĩre Njamba ya ita,
Shule tutoke sasa kwa hiyo movie ya worship.
Amen.
Sasa tulikuwa tuna watch movie Nigeria. Kijana alikuwa shule na alikuwa na shida ya kustammer. Hata wazazi wake walikuwa wanamchukia, ma students wa shule walikuwa wanamchukia juu hata walikuwa wanamchapa juu hata wakimchapa hataweza kuenda kujitetea kwa mwalimu juu anastammer. Before amalize kujitetea, mwingine ashafanya nini?
Naelezea.
Na ikawa hivyo, kuna mwalimu mmoja alikuwa anampenda sana sana, walikuwa wanaomba, alikuwa anamuita kwa staff room, wanaomba, anamwambia tu usijali, usi give up, Mungu hapo. So ikafika kulikuwa na mashindano ya hii ya shule ya festivals hizi kama hizo, na ilikuwa ya Bible, walikuwa wanashindana nini, Bible verses. So ilikuwa yeye aseme, unaona alikuwa na shida ya kustammer, ilikuwa aseme 50 verses in 5 minutes. Kama ni wewe, unaona kama angeweza? Sasa mwalimu akaenda akaambia wazazi wake tunaenda kwa hizo presentations. Wakaenda akaambia wazazi wake, wazazi wake walichapa mwalimu vibaya sana juu how comes anaweza fanya 50 verses in 5 minutes, haezi. So mwalimu akaenda, but the next day wazazi wakampea ruhusa, akaenda festivals na hao majudges alipoanza hata kusema tu jina yake ilikuwa shida, ilikuwa ina take long, like 5 minutes zilikuwa zinaisha before hata aseme jina yake. Akadisqualifyiwa, akaenda home. But mwalimu alimtetea sana, akamwambia tu juu hata aseme a verse in 1 minute basi haingewezekana bado. But mwalimu alirudi kwa wazazi wake, akaenda akawaambia venye hao majudges wamempea another chance ya kupresent. Akaenda. So kijana alikuwa tu anampenda Mungu, alikuwa ana recite hizo verses kila siku, hakuwa analala, alikuwa tu anaomba, anaambia Mungu nisaidie. So kuna verse alikuwa anasema, I can do all things through God, through Christ who strengthens me. So siku moja that night ndo waamkie festivals mara ya pili sasa, huyu anaitwa nani director?
Angel.
Angel.
Angel. Amen.
Angel akakuja akamgonga gonga hapa kwa mabega, akampea, niliona sasa si akampea kasoda na mkate, akamwambia bado akimgonga gonga, you can do all things through Christ who strengthens you. Then kijana akaanza kuongea, akaanza ku
Eh,
kwa nini speaking in tongues. He started speaking in tongues.
amen. Yeah.
Na wazazi wakakuja
Mm.
kuongea kwa ndimi.
Mm.
Kiswahili saa zingine inatuchanganya.
Amen.
Sasa then
Weka mic hapa.
wazazi wakasikia akiongea na hizo ndimi, wakaenda wakachungulia, hawakuongea, hawakuamini, walishtuka.
Mm. Mm.
So hiyo morning mwalimu wa huyo kijana akamkujia na gari, before ingie kwa gari akamwambia jaribu kurecite hizo verses.
Mm.
Kijana alifanya hivi, si unaona sasa ameweza kuongea, alifanya mwalimu hivi.
Mm.
Mwalimu sasa akaanza kutense, akaingia kwa gari kijana na wakaenda wakaingia kwa hiyo hall kwenye walikuwa na hizo presentations ama festivals, wakaingia and alikuwa wa kwanza akaitwa akatokea.
Mm.
Sasa akitokea hapo kwa stage alikaa kama dakika 5 bila kuongea. Alikuwa anataka si unaona watu wanajua wanasema, ilikuwa waone sasa inaitwa aje venye tu inaitwa.
Mm. Amen. Mm.
Kijana akaanza after 5 minutes ndo akaanza sasa, akienda kunyang'anywa mic akaanza kuongea. Imagine, akasema hiyo verse ya kwanza juu alikuwa ameambiwa aseme tu verse sentence moja bila kustammer. Akasema hivyo bila kustammer, alafu yule angel bado akamtokea hapo kwa stage akaanza ku imagine ali recite hizo 50 verses bila kustammer. Akaanza hata kuongea na ndimi hapo, wengine wakaitwa wakashindwa, yeye ndiye alikuwa wa kwanza. So hii nini, mimi kulingana na mimi ilikuwa inanifunza pray without ceasing. As in, kama unataka kitu omba, omba bila Koma ABC hivyo.
Omba. Koma. Amen. Amen. Amen.
Mbarikiwe sana. Stori yangu imeishia hapo, na tumeingia katika wakati wa presentations.
Amen.
Karibuni wamama, karibuni tumsifu Mungu kwa wimbo moja.
Amen. Amen.
Wamama, wamama,
Na mwimbe mkiwa umechangamka.
wamama, na tuimbe tafadhali tukiwa tumechangamka. Wamama wote,
Amen. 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 Aya.
ladies, hata ladies basi, female wote, karibuni. Wanalika.
Amen. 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 Ah. Tafuteni yenye imechangamka.
Cha kutumaini sina.
Aya, kidogo tumieni beat. Eh, waweke beat. Tumekile beat.
Tupigie wamama makofi.
Amen.
Niambiwa tukae tukiwa tumejisikia, tukiwa ready.
Amen.
Hata mimi sikuwa najua kama naongoza, nimesikia tu pastor amekuja akaniambia, "Mama
Amen.
Amen.
Njambi, ni wewe unaongoza." So tukae tukiwa tumejitayarisha.
Amen.
Amen.
Wakati huu nitapea mtu yeyote ako na ushuhuda. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Aya, mwambie mwenzako Yesu, ninakutegemea, wewe ndiwe baba yangu. Yesu, ninakutegemea, wewe ndiwe baba yangu. Haleluya. Sasa mimi nataka tucheze kikwetu, si ndio? Baba sikuje hapa. Kisha tutasimama. Hii ya kwetu ni ya kusimama, si ya kukaa chini kutuangalilia. Ni ya kupiga makofi. Hii ni ya western, tunacheza ki western. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Acha Mungu aweze kuwa. Haya. So piga makofi tafadhali. Haya. Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa. Hallelujah.
Twende Western bro.
Amen. Amen.
Abana baingo.
Amen.
Ah!
Haya. Chezea Mungu sasa.
Tupe, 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 tupe. Makofi kwanza.
Usipige makofi tafadhali.
Piga makofi.
Haleluya.
Wewe nipe, wewe nipe, wewe nipe.
Haya. Cheza kidogo. Haya. Hey. Hey.
Hey.
Haleluya. Tunataka tukanyage kwa Yesu leo. Hey. Hey.
Haya, nipe mabega.
Haya. Twende. Haya. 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 Hey. Hey. Twende kwa Yesu. Hey. Hey. Hula. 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 Hamba. Hamba. Hamba.
Sana, mbarikiwe sana na Mungu aonekanie. Amen.
Tuwapigie makofi kwa wimbo mzuri.
Amen. Amen.
Naona hata kila mtu amechangamka, hata kama hujui kenye inasema, kila mtu amechangamka.
Amen. Inasema hivi, ukikanyaga kwa Yesu una amani. Haleluya. Amen.
Mwingine.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi. Kwanza nina furaha kubwa jinsi vile nimemwona, nitakuwa nimeona Kristo, kwa sababu Biblia inatuambia ula ambaye unamuona na macho, huyo ndio Mungu wako. Usifikirie kwamba Mungu utamuona hivi na macho, ni ule tu ule ambaye unamuona na macho yako, huyo ndio Mungu wako, kwa sababu mnasemesana neno moja kwa ushirika moja, kwa kila jambo mnanena limoja. Bwana asifiwe. Basi sasa huyo ndio Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye atakuelekeza, yeye atakuonyesha njia tuende hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni baraka kubwa. Kwa sababu niseme hivyo, hakuna mahali pengine mimi nitaweza ishia, bali naishia kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia ya uzima wangu. Neno limepita kati yetu vizuri sana, limetufunza mimi na wewe mpendwa, asubuhi ya leo. Limesema ya kwamba ni lazima ujitoe na moyo wako wote, yaani ujitoe kama dhabihu. Mungu alimtoa mwanawe pekee kuwa dhabihu kwetu. Bwana asifiwe sana. Mungu alimtoa mwanawe pekee ili aje awe dhabihu kwetu, atuondolee dhambi, abebe mizigo yetu yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi ni wajibu tujitoe na moyo wetu, tujitoe kama dhabihu, tumuishie Kristo. Ninashukuru Mungu sana, ninashukuru Baba kwa sababu jinsi ninavyomuishia, kwa sababu kama sio yeye mimi peke yangu mimi hapana weza. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona ninang'ang'ana kila wakati nikisema ya kwamba ni heri nimuishie kuliko vitu vingine. Hapa vitaisha tu, na neno la Mungu litaendelea kuishi, neno la Mungu litaendelea kudumu. Kwa hivyo, wapendwa wasikilizaji, himizo langu nasema ya kwamba tujipe nguvu, tujitoe mahali ulipo. Usiseme ya kwamba wacha niangalie fulani. Wewe unapokuja, wewe una faida kubwa mbele ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Una faida kubwa kwa sababu utafanya kazi kubwa sana yale ambayo mwingine huyo angelifanya. Bwana asifiwe sana. Hata uwe mmoja, uko tayari utashika kazi na utafanya hata zaidi ya watu 200. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana. Asubuhi ya leo jinsi tulivyokuwa mahali hapa, tulikuwa ni kama watu 200. Yaani nilikuwa naona tu ni kama watu 200. Mpaka pastor akaanza kuomba kwa kasi sana. Nami nikakasirika, nikaambia Mungu, kwa nini? Yaani maombi yale ambayo tunaomba Baba, yaani tunaomba ni kama, yaani ni kitu kama bure. Isiwe kazi bure Baba. Kwa nini tunaingia mahali hapa tu kila wakati tunaomba, kila wakati tunaomba? Na kwa nini Baba huwezi kutujibu? Kufikia saa 4:30 nikaona umati ukaanza kuja. Nikasema Baba, ninashukuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe mpendwa wa msikilizaji, wacha nikwambie, jitoe kama dhabihu, maana wewe ni bora. Usijidharau useme ya kwamba sijui mimi nikienda sijui nitafanya namna gani. Wewe una faida kubwa kwake. Unapomwinua mwili wa Kristo, ujue kwamba utafunguliwa mahali ambapo ulikuwa umefungwa. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie wapendwa, wiki ile ambayo imepita hii, nimefinyika sana na kifua. Bwana asifiwe sana. Hata nilipofika jikoni, hata sikutibiwa. Ambaye nilikuwa naenda alinipeleka hospitali, yeye ndiye alitibiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, Mimi nilipona tu mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Yesu aliniponya kwa sababu ukimuishia ako tayari kung'ang'ana na wewe. Unapoona mazito yanapokuja, ujue kwamba hiyo ndio wakati ambapo Yesu Kristo ako anang'ang'ana ndani mwako, aka anaondoa vizingiti vile ambavyo vimekufinya. Bwana asifiwe sana. Sasa useme kwamba mimi sasa ni mgonjwa, sasa siendi kanisani, sijui mimi sijui sina chochote, sijui siwezi enda kanisani. La hasha, wacha nikwambie, wewe ni dhabihu, wewe ni dhabihu. Wewe jitoe, ingia mahali hapa, umuimbie, umuinue mwili wa Kristo, utaona ya kwamba wewe ni wa faida. Utafungua wengi, utaponya wagonjwa, utafungua wale ambao wamefungwa, hata utaombea wale ambao wako huko nyumbani wajaokoka. Utaona hiyo mioyo yote, utarejesha hiyo mioyo mbele ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mchana wa leo ninamuinua kwa sababu yeye ndio ngome imara, yeye ndiye anaweza, yeye ndiye ananitetea kila wakati. Mapito ninapotembea ninaona ya kwamba ninafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usijidharau mpendwa, wewe ni mtu wa dhamana. Wewe ni mtu wa dhamana mbele ya Kristo. Wewe ni mtu wa faida kabisa. Bwana asifiwe sana. Tazama, Baba amekupa uhai wa bure, amekupa miguu ya kutembea, amekupa macho ya kuona, amekupa mdomo wa kuongea. Bwana asifiwe sana. Angalia ule kipofu, angalia ule kilema, angalia ule ambaye hata amuki, hata aongei. Angalia tu huyo mtu na ujitafakari ndani mwako, si wewe ni mtu wa dhamana? Ona wewe una macho unaona, una miguu unatembea. Kwa nini usimuishie? Kwa nini usiipe? Kwa nini usifurahi? Furahi! Hapa ni mahali pazuri sana, uwe na furaha, kwa sababu mtu anapokuwa kipofu hana ya amani. Mtu anapokuwa kiwete hana amani. Yaani anatamani, anasema haki, ningekuwa tu nina miguu, ningekuwa ninaruka mpaka sijui wapi, ningekuwa nina macho ya kuona, hata sijui ningefanyaje. Bwana asifiwe sana. Yesu ushukuru. Ona wewe, Mungu amekupa macho, unaona, miguu unatembea, una uhai, unaongea. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Kwa nini usimuimbie? Kwa nini usishukuru hata usimame tu useme, "Hey, Baba, ni wewe tu, hakuna mwingine"? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umenipa uhai, ninatembea, nina miguu natembea. Na kiwete je? Mwenye ana miguu imekatika hakuna. Hata mwenye sahi hana uhai. Sasa ona. Na wewe sahi amekutia uhai, unatembea, unapumua, unakula, unashiba, una sasa. Bwana asifiwe sana. Yaani unaharibu tu, unatupa tupa tu. Na huyo kipofu haoni hiyo chakula. Haoni chenye wewe unajifurahisha hiyo. Umeoa, una mke wako mzuri mweupe, amevaa mzuri. Haya, una mume wako mzuri, eh? Na huyo kipofu je? Na huyo kiwete, mbariki.
Tupige makofi. Ubarikiwe sana mzee. Ubarikiwe, Mungu akuzidishie maneno ya kukuja kushare na sisi. Mwingine, mwingine, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Niseme asubuhi ya leo nimeokoka na mfurahia Mungu kwa uhai, kwa uzima. Bwana apewe sifa. Na ninashukuru Mungu siku hii ya leo kunisaidia na kuniwezesha kusimama na kufika siku hii ya leo. Najua ya kwamba imegharimu mkono wake Mungu. Bwana apewe sifa. Niseme au nitie yale maneno yenye Mama Jambia ameongea kuhusu yule kijana. Pia nami asubuhi nilikuwa na watch TV na nikaona kuna watu walikuwa wameletwa, walikuwa na worship, na kuna kijana mmoja alikuwa akipiga gitaa, naye alikuwa anastama. Bwana apewe sifa. Akaambiwa aseme majina yake. Alitake karibu 5 minutes kitambo aseme jina yake. Nikajiuliza, huyu kijana anampenda Mungu, Bwana apewe sifa, hata ingawaje anastama. Bwana apewe sifa. Nikasikia huruma, nikasikia huzuni sana ndani ya moyo wangu. Nikajiuliza, mimi Mungu umenisaidia, umeniwezesha, Nastahili kukutukuza namna gani? Bwana apewe sifa. Na ni vizuri wewe Mungu ambaye amekujalia kuongea, kuna wengine hawawezi wakaongea. Wewe Mungu amekujalia kutembea, kuna mwingine hawezi akatembea venye baba amesema. Bwana apewe sifa. Sasa tukiambiwa tupige makofi, kuna mwingine hawezi akapiga makofi juu hana mikono. Kuna mwingine haoni but wewe unaona. Kwa hivyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo niseme nimefurahi sana kufika siku hii ya leo, na nikachukua yale maneno ambayo mchungaji alikuwa akiongea kuhusu kumpa Mungu kilicho kizuri. Bwana apewe sifa. To give God what is the best, si ndio? Ni nini unaweza kumpa Mungu hata Mungu aone kweli huyu Mungu, kweli huyu mwanangu amenipa kinachonifurahisha. Imagine Abraham alimtoa na hakuwa na mtoto mwingine, hata ingawaje alikuwa na Ishmaeli, but alimtoa Isaka mwana wa agano. Isaka alikuwa mwana wa agano, but Abraham hakuangalia aseme sasa Mungu ulinipa huyu mtoto tena unaniambia nikutolee. Hebu jiulize kama ni wewe ungeambia Mungu namna gani? Kama ni wewe ungejibu Mungu namna gani? Lakini Abraham, imagine, hakujibu Mungu lolote, hakusema neno lolote, alimchukua Isaka akaenda kumtoa kama sadaka. Alimpa Mungu kilicho chema. Bwana apewe sifa. Na nilikuwa najiuliza siku hii ya leo nini ambacho tunaweza kumpa Mungu? Bwana apewe sifa. Kama ni masaa yako, pea Mungu masaa yako. Mungu hahitaji siku mzima, si ndio? Mungu anahitaji masaa mangapi? Nani atanijibu? Mungu anahitaji masaa mangapi kutoka kwako? Ibada tunastahili kuanza saa ngapi?
3:30.
3:30. Wangapi wanakuwa 3:30 hapa? Pigieni John na Stella makofi.
Amen.
Bwana apewe sifa. Si hata sisi tujitolee. Ni Sera, sorry, ni Sera, si Stella. Ambia hapo hiyo usipokee.
Hata Stella atakuwa akifika mapema.
Hata Stella utakuwa ayapokea hiyo neema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni vizuri tumpe, tujitolee kwa masaa yetu. Tumpe Mungu masaa yetu, si ndio? Uwe unapea Mungu sifa ambayo Mungu anaipenda, yani sifa ambayo inapendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Kama ni maombi, Mungu anayakubali. Bwana apewe sifa. Kutolea Mungu sadaka ambayo inamfurahisha. Bwana apewe sifa. Tusiwe na ile roho ya mazoea. Tusiwe na roho ya mazoea. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Tusiwe na roho ya tukisema ni 3:30 tunakuja saa 4:30 ama saa 5, but ni vizuri kuliko yeye mwenye ametera, si ndio? Kutera ni nini na Kiswahili?
Kukosa.
Kukosa, si ndio? Hata ukikuja saa 6 we umejaribu sana, hauwezi ukahesabiwa na mwenye hakufanya nini? Hakuhudhuria, si ndio? Siku moja mtumishi wa Mungu, tukisoma katika kitabu cha Waamuzi 13, tunakuta mtu mmoja alikuwa anaitwa Samsoni. Samsoni, ile roho ya mazoea ikamuingia ndani yake. Akaambiwa na wazazi wake, imagine Samsoni alikuwa mnaziri wa Jehova, lakini ikafika mahali akaingiwa na ile roho ya mazoea. Bwana apewe sifa. Akaambiwa na wazazi wake, usiende, usiteremke kule Timna, hakusikia akateremka. Akaambiwa usiende kule Gaza, hakusikia akafanya nini? Mwishowe ni nini alifanya?
Aling'olewa macho.
Aling'olewa macho juu ya ile spirit of ya mazoea. Hiyo roho ya mazoea iliingia Samsoni pole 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 pole. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukiambiwa siku fulani ndio ya maombi, tusiwe tunazoea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ama kama ni siku hii ya leo, tusiwe tunakuwa na ile roho ya kuzoea. Si ibada tu ni kama ile ya kawaida. Sikusifu ni kule tu kwa kawaida. Sikuabudu ni kule tu kwa kawaida. Si ushuhuda ni ule tu wa kawaida. Hapana. Ambia Mungu, naomba Mungu unisaidie nisiwe na roho ya mazoea. Na hapo Ile roho isipokushika, utakuwa unatolea Mungu dhabihu, Mungu anaikubali, inampendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Ile roho ya mazoea ilifanya Samsoni afanye nini? Ang'olewe macho, baadaye akafa. Ile roho ikikuingia ama iniingie, tujihadhari sana, juu mwishowe itatuacha wapi?
Amen.
Yeah?
Katika aibu.
Katika aibu. Hiyo roho. Bwana apewe sifa. Tusiwe tu ni kuzoea. Unaona, wakati tulipokuwa tukiokoka, tulikuwa watu ambao walikuwa wanamcha Mungu sana, si ndio? Tulikuwa na ile kiu, unatamani kuomba sana, si ndio? Tulikuwa na ile kiu ya kuhudhuria ushirika. Bwana apewe sifa. Tulikuwa na ile kiu ya kusoma neno la Mungu. Tulikuwa na ile kiu ya kuomba na kufunga. Hata huko unahitaji eti pastor atangaze ati siku fulani tuna siku ya maombi ya kufunga. Hapana, wewe ulikuwa unaamua siku yako, unasema siku ya Monday ama Tuesday nitafast. Bwana apewe sifa. Lakini tulifika mahali kanisa, hata mimi nikiwa hapo, tukaingiwa na ile roho ya mazoea. Bwana apewe sifa. Sasa tumefika mahali tunaona ibada ni kawaida, si ndio? Ushirika ni kama kawaida, neno la Mungu ni kama kawaida. Hata mtu akikuja hapa asimame asome neno la Mungu, wewe unaona tu ni kawaida. Bwana apewe sifa. Mungu atuhurumie sana, tusiwe watu wa kawaida, tusikubali ile roho ya mazoea ituingie. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu inasema ya kwamba ati mkatilie mbali shetani, naye atafanya nini? Atakukatilia mbali, si ndio? Atakaa mbali na wewe. Ukikaa mbali na dhambi, Mungu pia atakukaribia. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo utakuwa unaweza kumtolea Mungu dhabihu ambayo inampendeza, ambavyo mchungaji ametuambia unapea Mungu kinachompendeza, si ndio Stella? Bwana apewe sifa. Ukipiga tu magoti, hata kama ni kwako, unapoinua mikono yako juu kumwabudu Mungu, hakika ile dhabihu inampendeza Mungu. Tusizoee Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana tukuzwe. Tusione kama ni kusifu, tunasifu tu ni ile ya kawaida. Hapana, ambia Mungu leo nataka kukusifu, kukupa sifa ambayo itakupendeza hata ukiwa mbinguni. Bwana apewe sifa. Tena nilikuwa na watch MBCI TV na ni Apostle William Kimani, nikaona kulikuwa na mkutano wa vijana youth na teens wakaitwa teenagers, na walipoenda hapo mbele kumwabudu Mungu walianza na worship. Wale watoto ni wachanga sana, but wacheni niwaambie, kanisa tusipojihadhari sisi, imagine Mungu anainua watoto. Bwana apewe sifa. Jihadhari ni jihadhari, Mungu anaenda kuinua kizazi kingine. Usiposimama kwenye pengo, usiposimama penye Mungu anakuaminia, kuna watu wanakuja kuovertake. Bwana apewe sifa. Ujiulize na mimi nijiulize, imagine ukikuja kuovertakiwa na watoto. Wale watoto waliabudu wakaanza kuongea na lugha mpya, na ni watoto wachanga, mpaka nikalia machozi nikajiuliza, sasa mimi na ndivyo niko mkubwa, ni nini huwa nafanyia Mungu? Niguo foi, wacha kucheka foi. Imagine ni mimi nilijikuta tu nikilia. Na sasa mimi sasa na ndivyo najionaga nilikuwa mkubwa, ni nini nimefanyia Mungu? Watoto hao waliomba, wakaomba, wakaspeak in new tongues, wengine wakaanza, imagine walianza kuprophesy, hata apostle ndiye alikuja kuanza kuwawekelea mikono. Imagine tusipojihadhari na tukiingiwa na ile roho ya mazoea, kanisa hakuna pahali tutaenda na tutapoteana na Mungu, tukuranwa na Ngai wa bũi tukiingiwa na ile roho ya mazoea. Hivyo John amesema ati alisikia pastor aliomba kwa sauti sana, akashikwa na ile wivu, na ni mzuri hiyo wivu ni mzuri. Hata nilisikia sasa naye sasa ameshikwa na ile roho ikamuingia naye akaanza kuomba. Bwana apewe sifa. Ni vizuri tusiwe na mazoea wapendwa. Hata mimi nilikuwa naambia Mungu anisaidie nisiingiwe na ile roho ya mazoea. Bwana apewe sifa. Maana Samsoni alizoea, akazoea, mwishowe alifanya nini? Hata kwa kanisa, hata kwa ibada, tusikubali hiyo roho ituingie. Bwana apewe sifa. Tuwe tunatolea Mungu dhabihu inakubalika mbele zake. Bwana apewe sifa.
Tujihadhari tusije tukaovertakiwa na watoto wetu. Unaona hawa watoto wa Sunday school? John, imagine kama haka katoto kakikuja ka overtake wewe. Si ni husuni sana? Ni husuni na miaka ambayo tuko nayo. Nĩtigwabui na miaka ĩrĩa wĩnayo ũkĩ-overtake nĩ taria. Hiyo no ndĩiguĩre tha mũno. Si ndio? Tuamke, tuamke, si ndio? Tumfanyie Mungu kazi. Pea Mungu masaa yako, pea Mungu wakati wako, tolea Mungu kilicho chema na mbarikiwe na Mungu.
Tumpigie makofi. Ubarikiwe sana wamama, Mungu akuzidishie hiyo neema. Ubarikiwe. Leo nimejifunza mambo mingi sana. Kwanza hiyo mahubiri ya pastor. Kama sisi wamama wenye tumeolewa, like tunasema hatuko kazi, hatuwezi toa hiyo time. Na maybe unaachiwa 200. Imagine Mungu anahitaji tu hiyo kwa 200 unahitaji kutoa tithe ya ngapi? 20 bob. Imagine kama unaachiwa 20 bob leo, sorry, unaachiwa 200, Mungu anarequire hiyo just 20 bob, na the next day unakuwa zinakosa, si ndio? Unaachiwa kama 100, unatoa 10 bob. Before Sunday ifike uko na pesa. Hiyo Mungu ndio anataka.
Amen.
Tukiaminika na hiyo kidogo Mungu yenye anatupea, atatuzidishia mingi, atatupea, atatuongeza, si ndio? So tujaribu kukuwa waaminifu na kile wamama, nikiwa hapo unajua huwa tunasema sasa ameniachia hii 200. Ai, tu sasa nitanunua nini niache nini? Ai, mathabu makwa matarakiingirana. Nikitoa hii 20 bob, ai, mahesabu yangu matiraingirana. Unatumia hiyo 200 hivyo. Na maybe hata unataka kununua 20 bob, kuchukua hiyo 20 bob ubuy bundles, si ndio? Hebu tumpe Mungu kilicho chake, si ndio? Na Mungu atatubariki. Kuna mwingine? Mwingine juu ya time. Kama hakuna, naona kama kuna wageni, ama kama umekaa sana bila kukuja huko, unaweza kutusalimia kama uko na hiyo uwezo ya kutusalimia, na Mungu atakubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesimama hapa kuwasalimia na kukaribisha wageni wangu.
Amen. Amen.
Naweza kuja kusalimia?
Amen.
Ninamjua.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi ni furaha kwa siku ya leo kuingia katika madhabahu ya Bwana.
Amen.
Mimi nyumbani ni Western na nilikuja kutembelea sister yangu, vile niliona anakuja church, nikasema hapana, wacha tuandamane sisi wote.
Amen.
Kwa majina ni Josephine Ambio na mbarikiwe.
Amen.
Sasa mtoto wangu asalimie.
Amen.
Mama, salimia watu. Hebu uimbe. Imba. Ah, imba basi. Ah, waambie unaitwa nani?
Amen.
Ah, huyu ndiye mtoto wangu.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Amen.
Mbarikiwe sana na mko karibu tena na tena. Karibuni. Kuna mgeni mwingine? Karibu, tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Majina naitwa Selvin, ni venye nimekawia kukuja, mimi sio mgeni.
Amen.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kunipea uzima, kunipea afya.
Amen.
Sijakuwa mgonjwa, ni hayo tu na Mungu wa mwanao bariki.
Amen. Tupige makofi. Mbarikiwe sana.
Amen.
Hakuna mwingine. Emma, umekaa sana bila kukuja kanisa. Karibu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa kweli nimeokoka. Yesu Mwokozi amekuwa katika maisha yangu na ameendelea kunipigania licha ya kwamba ukishatangaza vita na Mungu useme ya kwamba nimeokoka na nimekombolewa na Yesu, ndio sasa utakuwa umeanza vita sasa. Katika majaribu yanakuwa ni mengi, Lakini kwa haya yote Mungu anaendelea kunipigania. Hata wanaookoka wakati huu, useme umeokoka na umekombolewa, sasa ndo umeanza vita, hakuna eti umekuwa salama sasa hapo. Hapo sasa ndo vita zinaanza. Ni lazima ukuwe na imani na umtafute huyu Mungu kwa haki na kweli, ndio Mungu atakusitishia na utaendelea kukombolewa na Yesu.
Amen. Amen.
Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Amen.
Tumpigie makofi.
Amen.
Kuna mwingine nimefungia. Karibu tupige makofi.
Bwana apewe sifa, apewe sifa tena.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Nikiwa tu hapo chini, ninasikia tu kawimbo wanaimbanga hivi, niko ndani mwa Yesu na burudika. Mwenye anajua si aniimbie.
Niko ndani mwa Yesu ninaburudika.
Ngojeni, si ati mnanung'unika hivyo. Mwenye anajua akuje tuimbe na yeye huku. Mi nataka tu nichezee Mungu hiyo wimbo ikiendelea.
Waweke beats. Hebu weka hiyo beats ya haya.
Umbaire icha wimbe
Mwenye. Waweke beats. Tusimame zote.
tucheze.
Niko ndani mwa Yesu ninaburudika, niko ndani mwa Yesu ninaburudika. Niko ndani mwa Yesu ninaburudika, niko ndani mwa Yesu ninaburudika. Niko ndani mwa Yesu ninaburudika, niko ndani mwa Yesu ninaburudika. Niko ndani mwa Yesu ninaburudika, niko ndani mwa Yesu ninaburudika. Wale wazuri ni wale wameokoka, niko ndani mwa Yesu ninaburudika.
Niko ndani mwa Yesu naburudika, niko ndani mwa Yesu naburudika.
Wale wazuri ni wale wameokoka, niko ndani mwa Yesu ninaburudika.
Niko ndani mwa Yesu naburudika, niko ndani mwa Yesu naburudika.
Niko ndani mwa Yesu ninaburudika.
Niko ndani mwa Yesu naburudika, niko ndani mwa Yesu naburudika.
Watoto wale wazuri ni wale wameokoka, niko ndani mwa Yesu ninaburudika.
Niko ndani mwa Yesu naburudika, niko ndani mwa Yesu naburudika.
Niko ndani mwa Yesu ninaburudika, niko ndani mwa Yesu ninaburudika.
Niko ndani mwa Yesu naburudika,
Niko ndani mwa Yesu
naburudika.
Mama wale wazuri ni wale wameokoka, wako ndani mwa Yesu wanaburudika.
Niko ndani mwa Yesu naburudika,
Niko ndani mwa Yesu
naburudika.
Twende nyumba mwa Baba tumeburudika, tumo nyumba mwa Baba tunaburudika.
Niko ndani mwa Yesu naburudika, niko ndani mwa Yesu naburudika.
Amen.
Tuwapigie makofi.
Bwana apewe sifa. Ni nani ako ndani mwa Yesu anaburudika kama mimi?
Amen.
Imagine nasikia tu ndani yangu kila kitu kikiwa tu sawa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Barikiwe sana kwa wimbo mzuri.
Amen.
Kuna mwingine nimefungia. Kama hakuna
Amen. Amen.
ni sawa, mbarikiwe nyinyi wote.
Amen.
Kama hakuna, tutasimama tuimbe praise ndo tukaribishe pastor.
Amen.
Tusimame sisi wote, tusichoke kumwimbia huyu Mungu.
Amen.
Tusichoke.
Shetani mama utakufa. Ukimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Yesu kimbilia utapona. Ama kwa shetani, ama utakufa wewe. Ama anaweza, Yesu anaweza, anaweza, mwana wa Mungu, Yesu anaweza, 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 oh Yesu anaweza, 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 mwana wa Mungu, Yesu anaweza, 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 mwana wa Mungu, Yesu abariki, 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 abariki mwana wa Mungu, Yesu abariki, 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 abariki mwana wa Mungu, Yesu anaponya, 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 anaponya mwana wa Mungu, Yesu anaponya, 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 anaponya mwana wa Mungu. Oh Yesu wa baraka, ya Yesu wa baraka, ya Yesu wa baraka, ya. Oh Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ya. Oh Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, ya. Oh Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ya. Oh mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu, na wewe tu mabalozi wa oh mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu, na wewe tu mabalozi wa Yesu, mabalozi wa Yesu, wa Yesu mabalozi.
1, 2, 3, oh Jesus, amen. Bwana sifiwe. Tupongeze Mama Jambi kwa makofi mazuri. Ni vizuri kuwa tayari kumtumikia Mungu kila wakati. Juu Biblia inasema ya kwamba chombo kikijiweka kikiwa kisafi kinaweza tumika na Mungu. Bwana sifiwe. Nashukuru Mungu juu ya vile ambavyo leo mmejitolea kuja. Mungu awabariki. Bwana sifiwe. Na asanti hata kwa mgeni wetu, hata kina Selvin, Mungu aweze kuwabariki. Mama Foiti, Bwana sifiwe. Mungu awabariki nyote ambao mmehudhuria ibada ya siku ya leo. Mungu azidi kuwatendea makuu, hata yule mgeni mwenye alitujoin juzi. Stella anaitwaje? Mama Triza, praise be to God. Tunazidi kuwakaribisha katika hili kanisa, mjihisi muko mahali ambako panafaa. Rosemary kina Foi tuliwaombea asubuhi. Mungu awabariki kina Mama Jambi, kina Selvin, Peter, Maina, Mama Foi, hata Boina, Christine, hata John. Bwana asifiwe. Sela na Stella, Bwana asifiwe. Hata wanalika wetu Mungu azidi kuwabariki na watoto wetu mpaka Victor, kina mama Wawelo wote tulikuwa hapa asubuhi tukawa na maombi tukiwapigia watu tukiwauliza kama wataweza kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Ikawa tuseme Magi waliniambia watakuja Jumapili, hata sister yake, hata kina Wangali akaniambia kazi alitoka jana akiwa amechelewa. Bwana asifiwe. So tunazidi kuwakaribisha, praise be to God. Tuna request walio nje waje, sijui nani atakayetuitia, walio nje waje, ndiposa tumtolee Mungu dhabihu na Mungu atazidi kutubariki. Praise be to God. Bwana asifiwe. Praise be to God. Sijui nani mwingine yako nje. Nataka Foi tuchukulie tu tafadhali, si ndio? Mama Natalia, amen, tuchukulie sadaka, na yule ambaye ako na fungu la 10 pia kuna bahasa, si vizuri kukosa kutoa hata Ukipewa na bwana yako 200 weka 20. Bwana asifiwe. Hiyo 20 ije isaidie haya madhabahu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Tuna majukumu ambayo yanahitaji kila Jumapili pesa. Praise be to God. Na nitawasihi tena, ni vizuri kutolea Mungu juu Mungu hatakosa kulipa. Bwana asifiwe. Praise be to God. Amen. Amen.
Mchungaji wa moyo ninaye Yesu, mchungaji wa moyo ninaye Baba, mchungaji wa moyo. Hata baba niache, mama niache, mimi ninaye Yesu. Mchungaji wa moyo. Hata baba niache, mama niache, mimi ninaye Yesu. Mchungaji wa moyo. Hata mjomba niache, shangazi niache, mimi ninaye Yesu. Mchungaji wa moyo. Ninaye Yesu.
Amen. Bwana asifiwe. Sijui nani tumenyima nafasi ya kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaje mbele zako siku ya leo tukisema ni asante kwa ajili ya kutupa huu wakati. Katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako Mungu wa ajabu, tukikabidhi kile ambacho tumekitoa siku ya leo. Mungu wa ajabu, tukiomba ukaweze kukibariki katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, asante kwa kuwa wewe ndiwe yule utendaye makuu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu wa ajabu ukazidi kuwabariki watu wako, wasikose kitu cha kuja nacho mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Baba hawatakosa. Asante kwa kuwa Baba umewapigania. Mungu wa ajabu, haujakubaliza majanga yakaweze Baba kusonga na wao katika jina la Yesu Kristo. Umewalinda hiyo wiki yote, tunasema ni asante Mungu wa ajabu. Zidi kuwabariki na afya Baba, waondolee magonjwa na maradhi katika jina la Yesu Kristo. Tunawakabidhi mikononi mwako, wacha pesa wasikose, kwa kuwa Baba utakuwa ukiamuru Baba Mungu wa ajabu njia zao zikaweze kufanikiwa, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Amen. Walio na fungu la 10 tunaweza kuziombea. Amen. Na Mungu ataweza kutubariki. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuje mbele zako tukilitukuza jina lako na tukilinua jina lako na tukikiri ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunamkabidhi Emma mikononi mwako, umkumbuke Baba pamoja na nyumba yake. Asante kwa kuwa Baba bwana yake hajawahi kosa, kwa kuwa Baba huwa unaamulisha anga yake. Baba Mungu wa ajabu anapata. Mungu wa Israeli, tunakuomba ukazidi kumpanulia mipaka na pia kumbariki katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe uwezaye kutenda makuu. Tunaomba Mungu wa ajabu umbariki na umpanulie mipaka, na hii dhabihu ikatetee Baba maisha yake yote na maisha ya watoto wake na maisha ya bwana yake katika jina la Yesu Kristo. Mtimizie kulingana na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Amen. Tumpongeze kwa makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kusoma First Samuel chapter 17. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu aibu, na tutasoma pia Psalms 92:11 na Mungu ataweza kutubariki. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise be to God. Tutasoma First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17, na siku ya leo tutaongea kuhusu aibu na Mungu ataweza kunena nasi siku ya leo.
Kisa tukimaliza tutakuwa na matangazo na Mungu ataweza kutubariki. Amen. Tulikuta hizi ibada zetu zina watu wengi ambao huwa wanaziona, huwa nakuta hata hii tutaiweka YouTube, wachukue pia wao. Bwana asifiwe. Usichukue tu mahali hapa tu, chukua mpaka. Amen. Bwana asifiwe. First Samuel chapter 17. Mungu awabariki sana. Biblia inasema wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efes-Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli walikusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliathu na Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na sabili 1. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na siku ya leo nataka tukaweze kuongea kuhusu aibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Aibu ni nini? Aibu ni kile ambacho huwa unapitia na unaona hakikufai. Praise be to God.
Amen.
Ukitazama maandiko, Biblia inaongea kuhusu Jabez. Praise be to God.
Amen.
Na Biblia inaongea inasema ya kwamba mamaye alimzaa kwa uchungu, na maandiko inasema ya kwamba akamuita Jabezu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema naye Jabezu akaomba, akamwambia Mungu, ninakuomba unibariki, unipanulie mipaka, na kisha mkono wako uwe juu yangu.
Amen.
Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akasikia maombi ya Jabezu.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yule mama juu Jabezu aliweza kubarikiwa, aibu iliweza kumuondokea.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka nikwambie, katika maisha tunaishi maisha ya uoga, tunaogopa kile ambacho hatukijui, tunaogopa matokeo.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Haujui kesho yako itakuwaje, lakini nataka nikwambie, unaweza kosa kujua kesho yako, lakini jua iko na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Unaweza kuwa haujui vile kesho yako itakavyokuwa, lakini Mungu ako na kesho yako.
Yes. Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba katika Isaia 42 mstari wa 9, yeye hunena mwisho wako kabla ya mwanzo.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukitazama katika haya maisha, kila siku tunaishi maisha ya vita.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaogopa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 34 mstari wa 4 unasema ya kwamba ameniokoa kutokana na uoga.
Yes. Yes.
Njooni mshangilie pamoja nami. Tunaogopa sana tusimalizie tukiwa maskini. Tunaogopa umaskini. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaogopa maadui. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu juu ya kukulinda Baba Jambi.
Yes.
Kuna mtu mwenye tulionyeshwa aligarikishwa pamoja na lori akabebwa na maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wanatafuta huo mwili. Praise be to God.
Amen.
So ukitazama maisha yamejawa na uoga.
Yes.
Na wakati mmoja Mungu akamwambia Joshua, usiogope, vile nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu akanena na Joshua akamwambia, usiogope, vile nilivyokuwa na Joshua ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na ndiposa ninasema siku ya leo tunaogopa.
Yes.
Ukitazama kila mtu anaogopa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Haujui ni nini ambacho kitakachotokea.
Yes. Yes.
Hauna uaminifu.
Yes.
Yani you don't have assurance with life.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
You are not assured, yani hauna uhakika. Praise be to God.
Amen.
Unajua yani assurance, praise be to God, ni kujua una uhakika.
Amen.
Praise be to God.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukitazama First Samuel chapter 17 utakuta Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na aibu ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapitia.
Yes. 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 Yes.
Juu kulikuwa na Goliath ambaye alikuwa ni kama jitu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba alikuwa anaamuka asubuhi, anaenda anawaambia wana wa Israeli, tupatieni mtu mmoja aje apigane nasi, mkitushinda tuwe watumwa wenu, mkitushinda tuwe watumwa wenu.
Amen. Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nanyi mkitushinda tuwe watumwa wenu. Biblia inasema ya kwamba Sauli alikuwa anapitia aibu, na ninakuombea siku ya leo, ikiwa utatumia kanuni ambazo ninazokupa, Mungu atakuondolea aibu.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aibu haitakuwa sehemu yako.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Because the God who promoted Abraham, praise be to God.
Yes. Yes.
And the Bible says, he told Abraham that I am going to make you the father of great nation.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen. Amen.
Ukisoma Genesis chapter 15, Abrahamu akauliza Mungu, Mungu ni wewe umenifanya nisiwe na mtoto, umeninyima mtoto.
Yes. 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 Yes.
Biblia inasema ya kwamba akaambiwa toka nje uone nyota uzihesabu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Alipoambiwa azihesabu, akasema hazihesabiki.
Yes. Yes.
Akaambiwa ya kwamba kizazi chako kitakuwa kingi.
Yes. Yes.
Blessed be to God.
Amen.
So unapochukua hatua ya kupelekana na Mungu, your life will never be same again.
Yes. Yes.
Blessed be to God.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Blessed be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Blessed be to God.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akawa ametayarishwa na Mungu.
Yes. Yes.
Biblia inasema akatoka akawacha kondoo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akasema, wacha nione ndugu zangu, na ndugu zake wakamuuliza, je, umewacha kondoo na nani?
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema ya kwamba akaja akamkuta Goliath akiwadhihaki wana wa Israeli.
Yes. Yes.
And the Bible says, yeye akasikia Goliath ameuliza, ni nani mtakaye nipa apigane nami, na mkinishinda tutakuwa watumwa wenu.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Daudi akajitolea.
Yes.
Biblia inasema akauliza Sauli, yule mtu atakayepigana na hili jitu atapewa nini?
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikasemekana hatalipa ushuru na atapewa msichana wa mfalme.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amuoe. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Daudi akawa na ujasiri.
Yes.
Biblia inasema usitupe ujasiri ulio nayo, kwa kuwa utakuletea zawadi kuu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Na Biblia inasema akamwendea Goliath na Mungu akampatia uwezo, akaenda na kajiwe kakiwa na nguvu za Mungu.
Yes. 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 Yes.
Haijalishi ni nini ambayo uko nayo, iwe kidogo waje, Mungu ataijilia na italeta ufanisi mkuu.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kitu kidogo tu. Bwana asifiwe.
Yes.
Mpaka Goliath akauliza Daudi, je, unanikujia na kamawe mimi ni umbwa?
Amen. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hakujua ya kwamba David was anointed to destroy.
Yes. Yes.
Praise be to God.
Yes. Amen.
Alikuwa ametiwa mafuta angushe kile ambacho kilikuwa kinadhihaki wana wa Israeli.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Na ndiposa Daudi katika Zaburi 23 akasema, Bwana asifiwe, akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitakosa kitu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Yeye hunilisha kule ambako kuna majani mabichi. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Nipitiapo Katika bonde la mauti, Bwana asifiwe, yeye atahifadhi nafsi yangu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Daudi alikuwa anaongea mambo yale ambayo alikuwa nayo, alikuwa ameyapitia.
Yes. Yes. Yes.
Nataka nikuambie katika maisha tunahitaji Mungu apigane vita vyetu.
Yes. Yes.
Vita Biblia inasema katika Zaburi 46 kuanzia 9, Biblia inasema ya kwamba mpaka 10, ya kwamba Mungu huchoma magari ya vita na huua mafarasi.
Yes. Yes.
Na Biblia inasema vita vinafika mwisho wake.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Asubuhi tulililia Mungu sana.
Yes.
Saa zingine utauliza Mungu, je, ni nini ambacho hiki huwa kinapigana nami?
Yes. Yes.
Hizi pepe na kuomba Mungu zivunje haya malango, yaangushe.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Malango, Biblia inasema Mungu alimwambia Abrahamu, utaweza malango ya maadui zako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Utaweza walinzi wa kiroho wale huwa wanalinda. Praise be to God.
Amen.
Unajua vile huwa unaona kuna gatekeeper, even spiritually kuna gatekeepers.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
And gatekeepers can prevent you to go out or to come in. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaweza kuwa wanakuzuia, na ndiposa unaona tunang'ang'ana kiroho. Praise be to God, ili tukaweze kupenya.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hata Biblia inauliza, je, utawezaje kuchota mtu mwenye nguvu ila umfunge mikono ndiposa umchote vitu vyake?
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Na ndiposa tunasema spiritually we are going to inherit or to possess what is ours.
Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And to possess is not easy. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupata kitu si rahisi. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unless you have God in life, sometimes to possess it is impossible. Praise be to God.
Amen.
But with God all things are possible.
Possible.
Praise be to God.
Amen.
Kuna watu wanangoja aibu katika maisha yako, wanangoja tu.
Yes.
Bwana asifiwe, waone ukiwa na matokeo duni.
Amen.
Lakini Daudi akasema katika Zaburi 23:5, yeye huniandalia meza mbele ya maadui zangu.
Yes. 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 Zangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba yeye huvika maadui zangu taji la aibu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka niseme hivi, matokeo yenye unangoja Mungu atakupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Train yourself to hide your life in God. Praise be to God.
Amen.
Jifunze kuficha maisha yako kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana kuna mtu ambaye alinifanya niwe na shida kidogo, lakini nakumbuka wakati Mungu aliponipatia hicho kitu nilitoa thanksgiving. Bwana asifiwe.
Amen.
Pesa zile ambazo nilizokodesha, I took the sacrifice of thanksgiving and I gave it to God. Blessed be to God. Ili Mungu anitetee.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Blessed be to God. Na nilipokuta ya kwamba unajua kuna wakati nilijenga duka kule garage, na hilo duka liliniingiza katika, nikipigiwa simu, napigiwa simu, naambiwa Kajo wako hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanataka 10,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine nilikuwa na 5 bob kwa mfuko na nimepigiwa, na wakaja wakasema hapana, hatutakutoka hapa kabla hujatupa. Bwana asifiwe. Saa zingine nikiona simu nastuka.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Nikaambia Mungu, baraka yako huwa haiongezi huzuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikajiuliza, je, nimetimiza vile ambavyo nilivyoagana na Mungu? Praise be to God.
Amen.
Wakati ambako ilipolipwa hiyo nyumba miezi 4, I took 3,000 and I gave it to God as a thanksgiving. Praise be to God.
Amen.
Sacrifice. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa nataka nikuambie kile ambacho huwa kinafanya unakuta watu waliopitia hali ngumu katika Biblia, they promised God sacrifice.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliahidi Mungu dhabihu. Bwana asifiwe.
Amen.
Can we go to the book of Psalms chapter 54? Usikie hata haitishwi. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua watu wengine huwa wanafikiria pengine kupata Bwana ni kazi rahisi. Praise be to God.
Amen.
Pengine kupata bibi ni kazi rahisi. Praise be to God.
Amen.
Na sio kupata Bwana tu au kupata bibi. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba inawagawa into category. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupata kitu kizuri ambacho kitakupa amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yani inahitaji Mungu kuingilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema, unajua sijui nani amesawa hiyo Mungu akamwambia Mungu, ukinipa nitafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani nataka kuona hao watu hapo walioomba Mungu akamwambia ukinipa nitafanya. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukinipa nitafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Juu Psalms 54 inasema hivi: E Mungu, kwa jina lako uniokoe na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. Unajua hukumu, anaambia Mungu, tazama matendo yangu, unihukumu kulingana nayo. Praise be to God. Because judgment cannot come without action. Praise be to God. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba E Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu, kwa maana wageni wamenisambulia, watu watishao wananitafuta, wanatafuta nafsi yangu, hawakumweka Mungu mbele yao. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Atawarudishia adui zangu ubaya wao, uwaangamize kwa uaminifu wako. Kwa ukunjufu wa mioyo nitakutolea dhabihu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikia hata si Mungu anamuitisha. Praise be to God.
Amen.
Sahi Mungu akiniambia nini anataka, Bwana asifiwe, ndiposa nipate kile ambacho nataka, I can give it to God. Praise be to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Because without sacrifice no what? Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Pasipo dhabihu hakuna nini?
Kufanikiwa.
Hakuna kufanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hata ukisoma Genesis chapter 31 verse 14 inasema Mungu wa baba yako amenitokea katika ndoto akanionya. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia nisikutendee mabaya yeyote. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Na huyo ni Labani anamwambia Yakobo juu Yakobo Mungu amembariki, na nataka nikwambie baraka Mungu akiweka ndani yako, Bwana asifiwe, huwa inaleta utofauti.
Amen.
Hata ukiajiriwa una kibali.
Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen.
I thank God because there are people in this church that their bosses, they beg them not to leave them. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanawaambia usiende. Praise be to God.
Amen.
Hicho ni kibali. Bwana asifiwe.
Amen.
Yakobo alikuwa anaambiwa na Labani, usiende. Mungu alinifunulia kupitia miungu yangu, Bwana, kupitia miungu yake ya kwamba anabarikiwa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Kuna mtu unaweza kuoa ufanikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Juu wako na nini?
Amen.
Na baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Yaani unakuta baraka inakuja automatically. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Blessing is automatic. Praise be to God.
Amen.
Inajua pahali pa kuanguka. Bwana asifiwe. Na ukisoma Proverbs 26:4 inasema hivi, laana bila sababu haitakushika.
Amen. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Hivyo ndivyo tu Baraka bila sababu haiwezi kukusika. Praise be to God.
Amen.
Na ninaomba Mungu kwa mama wa kanisa hili, wazee wa kanisa hili, Mungu awabariki.
Yes. Yes. Yes.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hebu can we apply the word of God in our lives? Praise be to God.
Amen.
So we can see if God can change our life. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Mimi sitaki niambiwe Pastor Njau ako na washirika ambao, Bwana asifiwe, wako hivi hivi.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
I want to see you prospering. I want to see you, praise be to God, enjoying life.
Amen.
I want to see you, yani ukiwa na health. Praise be to God.
Amen.
I want to see you, praise be to God, enjoying peace.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want to see your marriage is full of peace. Praise be to God.
Amen.
Is full of happiness and joy. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaki muwe na mawazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Msongo wa mawazo. We don't want even hatutaki mupitie hali ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka Mungu akubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Because in this altar there is blessing. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
And that is why I'm here to train you, Mama, how to pray for your husband. Praise be to God.
Amen.
Even you husband to pray for your wife. Bwana asifiwe.
Amen.
Even to pray even for your children. Bwana asifiwe.
Amen.
May God bless you. Praise be to God.
Amen.
Tell your neighbor, may God bless you.
May God bless you.
May God fight all your battles.
May God fight for your battles.
Praise be to God.
Amen.
May God remove shame in your life.
May God remove shame in your life.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Naomba Mungu awaondolee hata machozi, kuharibiwa mwili ndiposa upate chakula. Praise be to God.
Amen.
Kuingiza mwili, yani maisha yako hatarini ndiposa upate mamkuli. Praise be to God.
Amen.
Mungu awaondolee struggles. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Bwana asifiwe.
Amen.
Atupeleke kiwango kingine. Can we stand up? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ambia Mungu, nataka tuombe Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndiyo, tumetoka katika familia ambazo tumepitia hali ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Lakini nataka siku ya leo tuombe Mungu kama vile maandiko inavyosema Zaburi 30:11, atatuondolea nguo za kilio, atuvike nguo za furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God. Omba Mungu yani akuvue nguo za aibu, akuvike nguo za furaha. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka sijui ni worship gani mzuri. Wacha tuimbe huu wimbo cha kutumaini. Tuinue mikono yetu juu. Worship Lord. Juu hatuna kitu kingine cha kutumaini ila tu Mungu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Angalia Jehova,
Angalia Bwana, oh angalia Bwana, oh angalia Bwana, oh angalia Bwana, oh angalia Bwana,
angalia Jehova, angalia Mesia, angalia Jehova, angalia Mesia, angalia Jehova,
angalia Bwana,
angalia Mesia.
angalia Bwana.
Twende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa ajabu, ninakuomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, ninawakabidhi watu hawa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi kule ambako wametoka, Mungu wa ajabu, ninakuomba wakazalike tena, Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, ninakuomba Mungu wa Israeli, wang'oe Baba Mungu wa ajabu, watenganisha Mungu wa Israeli na maisha ya uchungu katika jina la Yesu Kristo. Father, we pray, O King of Glory, that you may remove, O King of Glory, the bitter life, O Jehovah God, unto them, O King of Glory. Change their history, O Jehovah, in the name of Jesus Christ, Jehovah God. Connect them, O King of Glory, with the destiny connector, in the name of Jesus Christ, Jehovah. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunalishukuru jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako. Tunakuomba Mungu wa Israeli, ulibadilisha maisha ya Abrahamu, Mungu wa ajabu, badilisha maisha yao, hata mimi nibadilishe katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna deni yeyote ya dhabihu, Baba Mungu wa ajabu, niliyoapa mbele zako, Mungu wa ajabu, na sikutimiza, Mungu wa ajabu, ninaomba Mungu wa Israeli ukazidi kutubariki, ukazidi kubariki watoto wangu, ukazidi kubariki mke wangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo tuinue mikono yetu mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba wacha chochote ambacho mikono yetu itakayoshika kiwe Baba na uhai kisiishe, Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Wake zetu, bwana zetu, watoto wetu wazingire na ukuta wa moto na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hata haya madhabahu, Mungu wa ajabu, tunayakiri, sio ya wakati. Tunakuomba Mungu wa ajabu, wewe husababisha mambo yote kutendeka. Baba Mungu wa ajabu, amulisha watu kutoka kona nne za nchi waje Baba Mungu wa Israeli, watusaidie kulipa haya madhabahu Baba, kuyafence katika jina la Yesu Kristo. Baba, kupanunua katika jina la Yesu Kristo. With you, O King of Glory, everything is possible katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema katika Warumi 4 ya kwamba ulimwahidi Abrahamu, na Abrahamu alipomwangalia mke wake akaona ya kwamba hawezi kuzaa kwa kuwa alikuwa mzee, lakini akaamini ya kwamba wewe ndiwe huwa unaita yale mambo yamekufa yanarudi uhai. Tunaitiza imani yetu Baba ikafufuke tena, matarajio yetu yakafufuke tena katika jina la Yesu Kristo. Afya yetu katika jina la Yesu Kristo. Ng'oa kila magonjwa, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kurithi, vifo vya kurithi, tunakuomba siku ya leo tutenganishe nazo katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa ajabu, tunaagana na wewe ya kwamba sisi ni kizazi kinaitanishwa na Yesu. Waganga hawatatuweza, wanaotumia ushirikina hawatatuweza, wanaotumia uchawi hawatatuweza, nguvu za hilizi Hazitatuweza. Malango yote, vifungo vyote, nira zote, minyororo yote twaivunja katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba siku ya leo, tuunganishe na baraka zetu, tuunganishe na ufanisi wetu. Ulimwambia Joshua ya kwamba atakuwa na good success in the name of Jesus. Baba, sisi ndio tunaotazamiwa, tunatazamiwa na watoto wetu, tunatazamiwa na wake zetu, tunaitisa gari zetu, tunaitisa Baba pahali petu pa kuwajengea, tunaitisha Mungu wa ajabu, Baba, urithi wetu, we are claiming, O King of Glory, our portion in the name of Jesus. Asante Baba Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wa hawa wanaporudi kutoka siku ya leo shule, tunawabariki, walinde waendapo warudipo, bwana zao walinde, wake zao walinde, linda kile ambacho Baba tumbo zao zimebeba katika jina la Yesu Kristo. Twakataa Mungu wa ajabu Baba kupitia magumu katika jina la Yesu Kristo. Hata maono tuliyo nayo tunakuomba Mungu wa ajabu Baba ukatusaidie kuizaa Baba Mungu wa ajabu ikatimie kwa uwezo wako, kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Oh Father, I pray that you may enable us, O King of Glory. Give us ability, O King of Glory. Twajikabidhi mikononi mwako. Amani ya roho na ya mafikira ndiyo tunayodai. Tulinde katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Amen. Twende Zaburi 20 tuombe nayo. Bwana akujibu siku yako ya dhiki. Sema amen. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutengeneza toka Zayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza matamanio yako yote. Let us go to the book of Numbers chapter 6. Hii Mungu alikuwa amemwambia Musa anapobariki watu wake atumie haya maandiko. Inasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli, mtawaambia Bwana akubariki na kukulinda. Sema amen. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Father, in the name of Jesus, I pray, O King of Glory, command your angels to protect them, O King of Glory. When they go, when they come back, O King of Glory. I pray, O Jehovah God, linda nyumba zetu, linda simu zetu, linda chochote kinachoitanishwa nasi. Tuzingire na ukuta wa moto, tuzingire na damu ya Yesu, tuzingire na damu yako. Asante kwa kuwarudisha Baba Mungu wa ajabu, wale ambao wametoka mbali, kina Purity na sister yake, even Selvin, Mungu wa ajabu, wabariki Mungu wa Israeli, tunawakabidhi mikononi mwako. Asante kwa wale huwa wanaosa hili kanisa, asante kwa wale huwa wanatuwekea vitu. Mungu wa ajabu, endelea kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa vikundi vya sifa, asante Mungu wa ajabu, tunaomba tubariki, ndiposa tufanye kazi yako, tulepese madhabahu haya na tulepese wake zetu na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Tubariki sadaka zote na dhabihu zote na fungu la kumi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God. Tulikuwa tumesema.